Sisi ndo maisha gani sijui haya. Yaani kila ukihangaika maisha yanakuwa magumu. Kila ukihangaika maisha yanakuwa magumu jamani. Nifanye fanyeje mimi mpaka maisha yawe sawa? Tangu ujana wangu mpaka leo sijafanikiwa maisha. Hey. Jamani maisha haya si nifanye nini jamani ya maisha jamani maisha haya jamani maisha haya jamani. Yaani kila ukichakalika maisha magumu jamani, kila ukichakalika maisha sio, kila ukichakalika maisha sio. Haya, haina shida eti maisha tu. Haina tabu. Maisha kila ukichakalika yani jamani. Mtoto wa kiume si nifanye nini? Ndio maana kumbe watu wanajiuaga hivi hivi. Ndio maana watu wanajiua. So watu wanajiua salima mapenzi si mapenzi, si mapenzi. Sometimes naye maisha yanachanganyaga. Ila kwa kweli. Jamani maisha, jamani maisha, jamani maisha.
Mzee Kingwendu.
Karibu.
Vipi?
Karibu.
Unajua wakati nenda hivi nimesikia kama sauti yako afu nikawa sijaelewa elewa. Sasa hivi narudi nasikia unalia, tatizo nini?
Jamani jamani. Haki ya Mungu yani tatizo bana mdogo, haki ya Mungu maisha yamekuwa magumu. Yaani maisha magumu kweli kweli jamani. Yaani maisha magumu kweli, kila ninalolifanya maisha haya wapi? Tangu ujana wangu, kila nikichakalika mtoto wa kiume wapi? Haki ya Mungu nimebeba zege Kariakoo. Maisha magumu. Nimebeba tofali lakini wapi? Maisha yanakuwa yanazidi kuwa mabaya. Hapa nilipo najifikiria jinsi pa kujiua nijiue kistaili ipi? Hey!
Sasa mzee Kingwendu, hayo maamuzi ya ajabu na ni ulimbukeni kujiua pasipo sababu.
Una maana gani?
Namaanisha hivi, kama ni swala la maisha, solution ni ndogo sana. Wewe unamjua Mo Dewji?
Tani kabidi nikusikize. Nani?
Mo Dewji unamjua?
Simionaji wewe. Hawa usio nani wewe utajiri ule.
Yule.
Wewe matajiri hao wewe hawezi kukusaidia hata kidogo. Tajiri hawezi kukusaidia. Ndio anipe mihela yake nimege mihela.
Sio kwamba atakupa mahela. Huyo Mo Dewji, yule nani engineer yule Health sijui yule wa hivi yule.
Nikafanyaje?
Huyu mtoto wa Makonde huyu nani huyu wanamuita nani sijui Makonde huyu kaimba sijui umeloa sijui umeloa.
Yule sio na mitaji Konde Boy.
Yule.
Ameloa nana mbua. Ndio yule.
Yule. Kaimba sijui Singwageni na huyu Diamond huyu unamjua yeye Diamond.
Nikafanyaje? Ndio.
Kuna sehemu ambayo wanatokea wale. Ndio maana unaona hawaliki maisha wale. Wako vizuri.
Kutokea sehemu anatokea bibi Siwali. Konde Boy anatokea nani Mtwara, Mnyankunya.
Sio kutokea hivyo, yani kimaisha.
Nani anatokea Kigoma, kutokea bibi?
Sio kutokea nini mikoa yao. Maisha yao sio unaona jinsi yalivyokuwa mazuri. Sasa wale kuna sehemu ambayo wanapatia maisha yale kwa mtaalamu.
Wapi? Unataka kuniingiza kwenye ushirikina wewe. Wewe sasa unataka kuniingiza kwenye mambo ya ushirikina wewe.
Wewe unataka maisha mazuri? Sio unataka uache kulialia?
Ndio maana yake.
Sasa mimi nakupa michongo mizuri ambayo wewe itakufanyisha ukae vizuri sawa kimaisha. Wewe jirani yangu, tunaishi vizuri hapa. Sasa sijawahi kuona unalialia hivi, kumbe tatizo kama ni maisha. Mimi nataka nikupe maisha.
Sawa.
Mtaalamu yule au nilikutajia hapa wote hawa kina Konde Boy, sio Harmonize, nani huyu engineer. Kule ndio ametokea kwa mtaalamu.
Huyo mtaalamu mganga kienyeji.
Mganga kienyeji. Na mimi mwenyewe nimewapeleka wale.
Basi na mimi kama bibi nipeleke.
Mimi nakupeleka wewe mzee wangu.
Nipeleke na mimi sasa.
Nakupeleka mzee wangu, hautolia tena.
Kweli?
Mambo yatakuwa vizuri. Na sikwambii kesho wala kesho kutwa, tukienda leo, kwanza leo jioni, wewe unakuwa vizuri.
Hataki hela nyingi.
Hataki, ana mambo mengi. Hana mambo mengi kabisa.
Basi twende sasa. Mimi niko tayari hata leo leo tu.
Twende kwa sababu
Hata sasa hivi, hata sasa hivi.
sasa hivi twende kwa sababu ila mimi sikufikishi. Nitafika sehemu, nitakuonyesha ingia pale. Ila bwana angalizo. So unatoka kimaisha, tunaenda kumwagiana maji kwa kwenye gari yako, unanimwagia maji barabarani kama unioni, hiyo sio poa.
Mimi sinaga hizo.
Haunaga hizo.
Mimi nikichomoka kimaisha tu lazima nikutafute mimi mwenyewe.
Au sio?
Twende basi sasa.
Basi tusiweke muda.
Usiongee sana.
Muda bado upo.
Tuchagi.
Twende.
Yeah, tuchagi.
Twende kupeleke.
Tuchagi ruru. Maisha haya lazima nilie mtoto wa kiume. Kile nikichakalika na shida. Mbona nipeleke mkeka wangu ndani asije akaniibia akanitia umasikini zaidi. Yaani leo leo tu mambo yatakuwa safi jioni. Mama Zomboko, Mama Zomboko nakuja nenda kwa mtaalamu. Nenda kutafuta utajiri. Umenisikia Mama Zomboko? Bado twende bana mdogo.
Kamgambire kamgambire na kamtugaga na kambantwa na gaga. Spalo ndombila kumbili. Mtugaga ndombila kumbili. Papichulo ndombila kumbili. Na prati so na kipara na African do solo. Na prati so na kipara na African do solo. Ife wa ife ndombila kumbili. Makata wa makata ndombila kumbili. Kutanga tanga mkombote. Naingalanga mwanangu we, naingalanga. Waje, mje. Mje.
Tumekuja. Hodi.
Mwamba huyu hapa ameingia.
Ndio mie.
Mwamba amekuja. Ngoja.
Ndio.
Masharti yetu mteja akija lazima tumwimbie acheze kidogo.
Makubwa.
Kutanga tanga mkombote, maibalanga kutanga we, maibalanga kutanga, kutanga tanga mkombote, maibalanga kutanga we, maidalanga. Unaweza.
Mie.
Unaweza.
Mimi mtaalamu.
Okay, uko vizuri. Shida yako nimeijua.
Ndio.
Wewe unataka utajiri.
Mtume kajuaje? Nikaichika. Huyu kweli mtaalamu. Jambo langu hapa litakuwa limeshaisha hapa. Mtume roho yangu. Haya, ulijuaje kama mimi kweli nataka utajiri? Yeah.
Mimi mtu hatari.
Unaonekana usoni.
Mganga ife wa ife, makata wa makata ndo mimi. Sasa utajiri umepata.
Ndio. Haya, ngoja nikusogelee vizuri.
Umenielewa vizuri?
Unasema kweli mganga, utajiri nimepata?
Unisikize vizuri.
Ndio.
Utajiri umepata. Umepata. Kuna jambo moja. Wewe inatakiwa nikupe jini.
Jini?
Nikupe jini.
La nini?
Hilo jini ndo litakupa utajiri. Litakupa utajiri hilo jini.
Jini hilo nilifanyaje sasa nikakae nalo nyumbani?
Hapana.
Jini hilo nitembee nalo mitaani, jini hilo vipi?
Okay. Unakuja. Jini hilo unatembea nalo.
We, sasa nitembee na jini wewe mganga, mbona kunizalilisha wewe? Nitembee na jini hapa Kariakoo. Sijui nende nalo mpaka posta, kila mtu analiona nitembee na jini. Haitakuwa lionekani.
Hapana, sio hivyo unavyofikiria.
Kumbe je?
Jini unafanya nalo mapenzi.
Tume roho yangu.
Yaani unanjunjana nalo.
Hiyo mganga, hiyo kazi ndogo sana hiyo. Masharti yako yako vizuri. Nitampelekea moto wa ajabu. Niko tayari kwa hilo. Kama masharti ndio hivyo. Kama ndio hivyo masharti. Nitampelekea moto.
Upo vizuri. Upo vizuri.
Masharti mepesi ni vile ni uwe mtoto. Kama ni uwe mtoto ingekuwa haiwezekani.
Okay.
Au ni uwe mamangu mzazi we. Impossible.
Hilo rahisi. Sasa hayo majini yapo mawili.
Yote ndio.
Kuna hayo mawili.
Mimi nitashughulikia tu.
Mimi nitakupa moja.
Ili mradi wawe wazuri.
Wewe nitakupa moja. Okay? Moja litakutosha.
Haya, okay.
Utakuwa tajiri, umaskini umeisha.
Haina shida mtaalamu.
Umeisha umaskini.
Kweli kabisa.
Namuita jini.
Mwite, nimtathmini, mwite. Nitampa moto ya hatari. Lazima nimpelekee moto.
Okay, upo vizuri.
Mashariki madogo sana. Hayanitishi. Jamani. Bwana mganga, ina maana huyu ndio jini ambalo kwamba nitatembea nalo kimapenzi.
Yani ukitembea naye tu utajiri umepata.
Bwana, mbona simple sana. Masharti ni simple sana. Nitampelekea moto. Ya Mungu. Haya jini mzuri huyu ya Mungu. Mtoto mzuri.
Sasa huyu unafanya naye mapenzi popote, usiku mchana, popote unakula raha duniani.
Kwa hiyo popote patazarani watu wakiniona.
Akuoni mtu. Akuoni mtu unakula raha hata kwenye boda boda.
Mbona masharti simple sana. Mpelekea moto.
Okay.
Sasa huyu utaondoka naye.
Ndio. Mimi huyo.
Na ikishafika saa 7 tu unafanya naye mapenzi.
Haina shida.
Saa 7 kamili ndo mida yake.
Na problemu.
Okay. Tengeneze dawa.
Nzuri. Niko vizuri. Masharti yametuliana shida. Ananichekea. Ananichekea. Ya Mungu. Anacheka tu. Dawa.
Shika dawa kwa mikono miwili. Hiyo dawa unatia mfukoni, unatandika jamvi, unamsubiri.
Ndio. Kweli nitamkuta nyumbani.
Unamkuta safi, anakufata muda wote.
Kwa hiyo saa 7 kamili tu nifanye naye mapenzi.
Saa 7 juu ya alama unakula mzigo.
Kwa hiyo nitulie pale kwa raha zangu, nitandike mkeka, jini linakuja lenyewe. Kwa kweli, haya twende jini ukanipe utajiri.
Mama, tangulia.
Ndo katangulia. Kwa hiyo mimi niende.
Nenda, unaweza kwenda.
Kwa hiyo saa 7 kamili nifanye naye mapenzi.
Saa 7 kamili unafanya naye popote unapojisikia.
Kabisa ngapi? Basi ngoja niende. Na hii dawa haina shida.
Hiyo. Haina shida hiyo, weka mfukoni. Aha.
Kama ushakuwa tajiri.
Aha. Aha.
Utajiri wazi wazi.
Okay. Kutanga tanga mkombote.
Kwa hiyo nitulie pale nilale, atakuja mwenyewe.
Anakuja tandika jamvi, lala relax.
Au sio?
Anakuja mtoto mzuri.
Kwa hiyo nikijivinjari nikimwagilia moyo tume tajiri.
Mapesa gedegede, unaingia ndani unakuta pesa kama zote. Kama zote.
Mganga ubarikiwe. Ubarikiwe mganga. Tume. Haki ya Mungu. Nisubiri hilo jini hilo. Naona maisha yatakuwa mazuri. Ya kwa kweli. Yaani jamani maisha ni magumu kweli kweli. Maisha magumu. Nimebakia dakika ngapi? Dakika 3. Sasa hivi mpenzi jini atakuja. Haki ya Mungu. Yaani maisha magumu. Nimeenda kwa mtaalamu amenipa masharti magumu kweli kweli. Eti nitembee na jini. Jini mzuri. Haki masharti sio magumu. Lakini niambia ni muue mwanangu hapo nisingekubali. Akitembea na jini. Mapenzi na jini. Mbona simple tu. Na nitamwashia moto. Lazima nizae naye. Jini zuri ile nimemwona kama zuri kishenzi, mtoto na rangi ya mtume. Nitamwachaje? Nitampeleka peleka mwanamume, nitampeleka peleka kwa raha zangu. Jini mwenyewe atalialia. Ila bebe Kingwendu, hujamaliza tu mimi tena. Njoo uone kazi. Dakika ngapi? Hivi nikija nitaliona kweli? Bado dakika 2. Ngoja nijilaze kabisa. Mpeleke moto wa ajabu. Wewe njoo tu. Dakika 1.5. Yasi mashariti utembei na jini. Ukutembea na jini mbona simple?
Nimekuja mpenzi.
Kaja kweli. Ndakupelekea moto. Ya Mungu najikaza tu lakini na kufanya mapenzi na jini hatari.
Basi sina muda wa kupoteza. Nimekuja kufanya kile ambacho ulichoambiwa.
Wewe ndakupelekea moto wewe jini wewe unijui vizuri. Nitazana wewe.
Ndiyo, unachelewa.
Najikaza kiume. Wewe
Nimekuja kufanya kile ambacho kule umeambiwa.
wewe. Mbona ni parapati wewe jini basi ngoja nijiandae basi. Ui, ya mjini mzuri anaonekana na mikono laini. Yaani mashariti magumu nitembee na jini. Wewe mama wewe.
Usijali.
Ya Mungu. Yaani baby unanisisimua baby. Jamani we. Wewe jini mimi nitakupelekea moto wewe jini wewe nitazana wewe. Jamani baby. Mtoto ana mikono laini. Ya Mungu, ngoja nikupelekee moto ya Mungu. We mtoto wake we jini we. Mtafanyaje jini? Wewe. Wewe. Mama yangu. Mtume. Wewe bibi, nione kwanza.
Sio vipi? I love you.
Wewe koma wewe unazima kwenda huko ila vio vipi? Sasa nilikuwa na jina la kike hapa jamani.
Sasa wewe zingatia masharti.
Mashariti gani unawazimu ni hebu niache huko.
Kidogo tu MC.
Wewe kidogo hiyo vipi?
Baby nakupenda.
Wewe mbona Mama Samia hapendi tabia hiyo?
Jamani vumilia bwana baby.
Nivumilie nini bwana, nawe sitaki bwana, sinishike siache bwana. Mimi ndo nimesambaza ushoga nyie washenzi nyie.
Alafu nimetoka mbali kwa ajili yako.
Sema kweli utoke mbali hiyo hivi, hata utoke wapi? Hebu niache. Niache nakwambia.
Kidocho tu mzee wangu.
Wewe mjinga nini wewe? Kitu chuyo vipi?
Tafadhali mzee, kidocho tu vumilia.
Mama Samia kati mweni bado mpo tu. Lione kwanza.
Jamani baby.
Wewe nini hebu sitaki bwana, niache wewe vipi?
I love you. I love you baby.
Wewe nitakujazia watu. Jamani watu.
Jamani tunataka utajiri wenyewe.
Bwana hebu niache bwana wewe utajiri wa kwenda huko. Nione kwanza.
Kidogo tu mzee wangu.
Wewe bweje nini wewe?
Umenitoa mbali bwana.
Kwenda huko.
Kidocho tu.
Sitaki kwenda. Wewe.
Ya mtoto mzuri huyu. Haki ya Mungu.